Naitwa Riziki Pembe Juma, ni waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Zanzibar. Leo hii tumekuja hapa katika kuja kuwasindikiza Waislamu wenzetu ambao wanaelekea kwenye ibada tukufu ya Hija Saudi Arabia, katika mji mtakatifu kabisa. Na kiukweli naomba niseme kwamba nikiwa hapa katika kusindikiza mahujaji wetu hawa, tunaona kwamba hali ni nzuri na nzuri kwa sababu utulivu umetawala, mahujaji wapo katika foleni kwa utaratibu na hakuna lile zogo, yani labda ikaleta fulani. Tunashukuru sana ile maelekezo ambayo yamekuwa yakitolewa na wazito wa mamlaka ya viwanja vya ndege, basi mahujaji wetu hawa wamekuwa wakisikiliza. Lakini kubwa pia tuseme kwamba tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, na tunamshukuru kwa sababu amerahisisha hii ndege kwa inakuja moja kwa moja kwa Zanzibar mpaka kuelekea mji mtukufu mtakatifu, na hii imekuwa ni rahisi sana kwa mahujaji wetu hawa kuondoka, hakuna tena ile kupita shuka panda pandisha, kwa wamekuwa wakiondoka hapa moja kwa moja, maana yake wanaelekeza Madina moja kwa moja. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa sana la kumshukuru sana rais wetu, na tuendelee kumwombea dua. Na nimemwambia mahujaji ambao nimebahatika kukutana nao, naomba sana kwamba wanapokwenda huko basi waiombee nchi yetu, waombee viongozi wetu, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi, vile vile na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Tuombee dua, tuombee nchi yetu, amani izidi kutawala, na viongozi wetu hawa Mungu azidi kuwapa kheri na baraka katika uongozi wao. Lakini inshallah kwa mahujaji wetu ambao wanakwenda kwenye mji mtakatifu, tunaombea Mwenyezi Mungu inshallah ajalie hija makbul wa dhanba maghfur, azitakabalie ibada zao, awapokelee, awafikishe salama, na vile vile inshallah Allah arudishe salama nchini kwao. Tunawasubiri kwa hamu, Allah ajalie wamalize warudi zao nyumbani, je tuwapokee kama tulivyokuja kwa furaha, basi vile vile tuwapokee vile vile kwa furaha. Tunashukuru sana, na hayo yote ni mazingira, tunasema mazingira wezeshi ambayo Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akituwekea. Tunamshukuru sana katika hili, na Mwenyezi Mungu mzidishie baraka Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi na Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaombea dua mahujaji wetu, Allah awapeleke salama na warudi salama na hija zenye kutakabaliwa. Na tunaombea wale ambao bado Mwenyezi Mungu hajawapa nafasi, basi inshallah Mwenyezi Mungu ajalie na wao uwezo wa kuweza kwenda kutekeleza ibada hii tukufu ya hija na kutekeleza na kutimiza nguzo yetu ya tano ya Uislamu. Nashukuru sana, naomba niseme kwa niaba ya serikali yetu, ni pia kwa niaba ya wananchi wengine, basi tunasema alhamdulillah. Mheshimiwa Rais tunakushukuru na tunaendelea kuombea dua mahujaji wetu hawa. Nashukuru sana, asante sana.
Sisi kama Madhakea ndo tunaanza safari ya kuelekea Saudia, na sisi tunaanzia Madina kama kawaida, na mwaka huu tumekuja na jambo jipya kwenye hija yenyewe. Mina tutakuwa kwenye nyumba za Kidana. Hii itakuwa ndiyo taasisi ya mwanzo kwa Tanzania kuchukua Kidana kwenye Mina. Hizi ni flats. Kikawaida Mina yanakuwa kwa mahema tu, lakini alhamdulillah wa Saudi wameanza kujenga maflat, na sisi kama taasisi ndio tutafungua mwaka huu kwa Tanzania. Kwa hivyo watu waanze kujipanga. Watu waanze kujipanga, unatakiwa ukahiji kwa raha bana. Usijipe dhiki sana. Ukiweza kuingia Kidana manake umeweza kufanya hija kwa raha zaidi inshallah. Shukran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nachukua fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia kufika siku ya leo ambayo tulikuwa tukisubiri kwa hamu kubwa, siku ambayo mahujaji wetu nikiwemo mimi mwenyewe tunaanza safari ya kuelekea Madina, Saudi Arabia, ili na baadaye kuelekea Mecca kwa ajili ya ibada ya hija. Tunaishukuru serikali yetu kwanza kwa kuendelea kuboresha ama kuweka utaratibu ulio mzuri zaidi wa mahujaji wetu. Kwa sasa wanasafiri bila ya shida, wanasafiri kwa utaratibu ambao umerahisishwa ukilinganisha na siku za nyuma. Mahujaji wetu sasa wanapata fursa ya kusafiri moja kwa moja kutoka Zanzibar hadi Saudi Arabia. Kwa hiyo kumekuwa na unafuu na kumepungua malalamiko na misongamano ya watu hapa airport. Lakini serikali pia inaendelea kuboresha utaratibu wa watu kwenda hija kwa kufahamu kwamba ibada ya hija inahitaji rasilimali fedha. Serikali imo katika utaratibu wa kuandaa mfuko wa hija ambao hivi karibuni tutauzindua hapa kwetu Zanzibar, ambao utawezesha watu wengi zaidi kupata fursa ya kwenda katika ibada hii. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie nao ajalie mahujaji wote waende salama, waende hija hii salama. Lakini pia tunaendelea kumwombea dua Rais wetu, kiongozi wetu Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kututayarishia utaratibu ili tupate watu wengi zaidi wanaopata fursa ya kwenda kufanya ibada hii kule Maka, Saudi Arabia. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi waendelee na utaratibu wa kuweka hifadhi yao ya fedha kwa ajili ya safari hii muhimu, nguzo ya tano muhimu ya Kiislamu. Kwa hiyo nawatakia wote kila la heri wasafiri, lakini pia nawatakia wale ambao bado hawajapata fursa nao pia wafikirie karibuni kuanza safari, na kama nilivyosema, serikali iko karibu nao katika kuwawezesha ili baadaye waweze kwenda kwa wingi zaidi. Nawashukuru sana na tunaomba wote mtuombee safari njema ya salama ili tuweze kwenda na kurudi salama na ibada yetu iweze kufika na kukubaliwa kama ambavyo tunatarajia. Nawashukuru wote wananchi.